Zungumza na mashabiki mbele yangu hapa nipo na shabiki wa mnyama. Habari yako?
Safi, habari yako kwako dada?
Safi, mzima wewe?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Dakika 90 zatamatika, mnaondoka na ushindi mbele ya Tabora United. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ni mchezo wa burudani kwa sababu Simba Sports wana Lunyasi. Tunahitaji sana football ichezwe. Na mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu ya hawakuja katika makamio ya football. Wamekuja kucheza mpira, kiukweli mpira ulikuwa mzuri na walionyesha ushindani. Ndio.
Simba mnarejea sasa katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara, mnaongoza ligi hivi sasa.
Kuongoza ligi kwa Simba kulikuwa kuna subiri muda. Kwa mfano, hata kama ni jirani yangu niko naye. Yanga ni sawa na jirani yangu. Mimi nina nyumba yangu, ninakuwa na safari kidogo, kwa hiyo namwachia majukumu ya nyumba yangu kwa muda. Kwa hiyo nimerudi nikamwambia bwana, mimi nimerudi katika nafasi yangu, kwa hiyo niachie mji wangu. Kwa hiyo Simba kurudi pale ni jambo la kawaida kwa sababu tumedhamiria na hakuna kinachotupa ushindi isipokuwa ni kauli tu ya Simba ya nguvu moja. Nguvu moja ambayo imeambatana na viongozi, nguvu moja ambayo imeambatana na mashabiki, nguvu moja ambayo imeambatana na wanachama na benchi la ufundi. Hakuna kilichokuwa kinatuathiri katika misimu yote isipokuwa ni kauli ya nguvu moja. Yes.
Mmerejea sasa, viongozi wote wa Simba wamerejea ndani ya kikosi cha Simba, mmefanya sajili mpya, lakini kikosi chenu kinaonekana kinafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika ile michuano ya shirikisho mmefika katika hatua ya robo finali. Namna ambavyo unavyoitazama Simba yako hivi sasa, licha ya viongozi wote kutengemana, kikosi chenu kuwa mnasikilizana vizuri, unaiona wapi Simba kwa msimu huu?
Simba kwa msimu huu kiftiboli bado naiona ipo, lakini kiuhalisia wa uongozi kama ulivyosema, kiuhalisia wa wanachama kuwa pamoja, mashabiki wa Simba kuwa pamoja, naiona mbali sana. Lakini tukirudi katika utaratibu wa kimpira, kwa sababu ni timu mpya inatengenezwa bado. Hata ukienda pale Mo Arena Bunju kuna bango kabisa ambao Simba iko chini ya ujenzi. Kwa hiyo kiftiboli bado Simba, lakini kimshikamano, kiumoja wa wanachama, viongozi na wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki, naiona Simba ikifika mbali sana, haswa katika michuano ya kimataifa.
Kwa jicho lako unafikiri Mwalimu Fadlu Davids amewini wapi ndani ya kikosi cha Simba?
Fadlu anawini katika majambo makuu mawili. Kwanza ni kutengeneza kauli ya nguvu moja kutoka kwa mashabiki, kwa viongozi, kuibeba yeye kama kiongozi wa timu, kwa maana yeye na wachezaji wake wanaishi kifamilia. Kwa hiyo wachezaji wakitaka kufanya nje ya kile ambacho kitamnyima furaha Fadlu, wanamwangalia kwanza kocha wao. Huyu sisi ni mwalimu wetu, ni mzazi wetu, acha tupambane kwa ajili ya Fadlu. Hilo ni la kwanza, ndio anapofaulu au ndio anapowini. Lakini la pili, yule Fadlu ni mwalimu wa mpira, alikaa kwenye vilabu vikubwa, kaja Simba ni kwenye kilabu kikubwa. Kwa hiyo ule utulivu wake ndio unaofanya kwamba aonekane ni win kila siku.
Joshua Mutale mwalimu anampatia nafasi katika kipindi cha pili, namna ambavyo alivyocheza katika dakika chache umemwonaje?
Joshua Mutale anarejea na hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamuathiri Joshua Mutale, mapokeo na jina, kwa sababu ni wachezaji wachache sana wenye kuweza kuhandle zile pressure za nje ya uwanja. Kwa hiyo kilichokuwa kinamuathiri ni pressure, kwa sababu alikuwa anataka kuaminisha Simba kwa maana mimi ni mtu bora, wakati Simba ilimuona kwamba yeye ni bora mpaka akajasajiliwa Simba. Kwa hiyo mimi nawaomba na nawasihi sana viongozi wangu wazidi kukaa na vijana wote ambao tulikuwa tunategemea watakuwa na kiwango kikubwa sana, wazidi kuwaambia sisi tuliwaona, tumewasajili, kwa hiyo chezeni mpira katika hali zenu. Jina lipo, jina litakuja mkiwa ndani ya Simba Sports Club.
Leonel Ateba unamuona akimaliza kama mfungaji bora?
Ufungaji bora kwa sababu hii ligi ni marathon na ligi ina changamoto sana. Hata Yanga Afrika wanatengeneza timu yao, wana watu wazuri. Sisi tunatengeneza timu yetu ina watu wazuri. Ili kuwa mfungaji bora ni anahitaji kila nafasi anayoipata kuitengeneza kuwa ni goli, ndio anaweza akawa top score.
Ndio.
Yeah.
Unaliona hilo likienda kutokea?
Linaweza likatokea na naliona, kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda pressure ile inapungua na anazidi kuwa mchezaji ambaye anatupa matumaini.
Musa Pinpin Camara, dakika za mwisho.
Hatari sana huyo mtu. Huyo mtu ni hatari sana dadangu. Hatari sana huyo mtu, tunampa credit zake na Mwenyezi Mungu kamjalia utulivu yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Ni mtu bora, mtu mzuri, ni mtu ambaye anajua football na anajua goli ni nini.
Ndio.
Yeah.
Mwezi wa pili draw ile ya shirikisho inaenda kuchezeshwa, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, nusu fainali mnafika?
Nusu fainali tunafika. Tunafika. Kwa nini tunafika nusu fainali? Kwa sababu sisi ndio tumo top kundi letu. Kwa hiyo tunacheza na mshindi wa pili katika kundi lingine. Tuna advantage hiyo, na pia tuna advantage ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Hapa ndipo unapomuona Fadlu ni nani. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza away. Kwa hiyo ndo maana nimekwambia tunafika nusu finali kwa sababu away anajua acheze vipi ili Benjamin Mkapa aje kumaliza vipi shughuli yake. Kwa hiyo nusu finali naiona na hata finali naiona.
Unaliona kombe nyumbani?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kombe ikiwa naongea kiftiboli, kama hatukupita njia moja na Zamalek. Yaani tukikutana nao finali, kombe linakuja Dar es Salaam na inshallah tutaipeleka kwa mama.
Kabla ya mchezo wenu na Tabora maneno yalikuwa ni mengi. Afisa habari wa Tabora United alikuwa anatamba kweli kweli. Unamwambiaje sasa Christina Mwagala?
Christina Mwagala ni mtu na nusu. Anajua kazi yake ni nini. Lakini anatambua yeye mwenyewe, ukimkuta peke yake pasi na media, ukimuuliza quality na ubora wa Simba anaweza akakwambia, kwa sababu katika duru ya kwanza amecheza na vigogo wanne: Simba, Yanga, Singida na Azam. Kafanikiwa kupata pointi moja kwa Singida, kamfunga Yanga, kamfunga Azam, alifungwa na Simba. Kwa hiyo Christina Mwagala ana haki ya kusema chochote kwa sababu ya quality ya kikosi chake. Yeah.
Kilichowakwamisha Tabora mbele ya Simba?
Ni quality ya Simba, sio kitu kingine chochote. Ni quality ya Simba.
Mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi. Ni hakika kabisa. Mbingu na ardhi.
Shukrani sana Mwana Lunyasi.
Asante, shukrani pia. Asante. Mungu kamjalia utulivu yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Ni mtu bora, mtu mzuri, ni mtu ambaye anajua futiboli na anajua goli ni nini.
Ndio.
Yeah.
Mwezi wa pili draw ile ya shirikisho inaenda kuchezeshwa, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, nusu fainali mnafika?
Nusu fainali tunafika. Tunafika. Kwa nini tunafika nusu fainali? Kwa sababu sisi ndio tumo top kundi letu. Kwa hiyo tunacheza na mshindi wa pili katika kundi lingine. Tuna advantage hiyo, na pia tuna advantage ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Hapa ndipo unapomuona Fadlu ni nani. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza away. Kwa hiyo ndo maana nimekwambia tunafika nusu fainali kwa sababu away anajua acheze vipi ili Benjamin Mkapa aje kumaliza vipi shughuli yake. Kwa hiyo nusu fainali naiona na hata fainali naiona.
Unaliona kombe nyumbani?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kombe ikiwa naongea kiftiboli, kama hatukupita njia moja na Zamalek. Yaani tukikutana nao fainali, kombe linakuja Dar es Salaam na inshallah tutaipeleka kwa mama.
Kabla ya mchezo wenu na Tabora maneno yalikuwa ni mengi. Afisa habari wa Tabora United alikuwa anatamba kweli kweli. Unamwambiaje sasa Christina Mwagala?
Christina Mwagala ni mtu na nusu. Anajua kazi yake ni nini. Lakini anatambua yeye mwenyewe, ukimkuta peke yake pasi na media, ukimuuliza quality na ubora wa Simba anaweza akakwambia, kwa sababu katika duru ya kwanza amecheza na vigogo wanne: Simba, Yanga, Singida na Azam. Kafanikiwa kupata pointi moja kwa Singida, kamfunga Yanga, kamfunga Azam, alifungwa na Simba. Kwa hiyo Christina Mwagala ana haki ya kusema chochote kwa sababu ya quality ya kikosi chake. Yeah.
Kilichowakwamisha Tabora mbele ya Simba?
Ni quality ya Simba, sio kitu kingine chochote. Ni quality ya Simba.
Mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi. Ni hakika kabisa. Mbingu na ardhi.
Shukrani sana Mwana Lunyasi.
Asante, shukrani pia. Asante.